Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Mimi naitwa Fredrick Mpendazoe, nampenda Yesu. Awali ya yote naomba nimshukuru sana Askofu Lawrence Manyike kwa kunikaribisha katika kongamano hili. Tulikuwa hatujakutana, nimeanza kumfahamu siku ya Alhamisi kumuona, lakini amefanya kitu cha ujasiri kuweza kunikaribisha nifike hapa. Amesema amenipa dakika 10 nitoe ushuhuda wangu. Kabla ya kuzungumzia jinsi Mungu alivyoniokoa na corona, ningeomba tu nizungumzie swala moja ambalo ni muhimu sana tulifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nafanya kazi serikalini, ofisi ya makamu wa rais kama mkurugenzi, alinijalia kwenda Israeli. Nilifika Bethlehem. Nafanya kwa kifupi kwa sababu ujumbe wangu ndio mtauelewa baadaye. Nilifika Bethlehem alipozaliwa Yesu. Tulionyeshwa mahali alipolazwa. Nikatafakari watu ambao walikuwa majirani na alipokuwa amelazwa, wale majirani zake wanaambiwa kwamba huyu ni mwana wa Mungu, akiwa ni mtoto mdogo sana, ana siku kama 2-3. Wengi pale hawakumtambua, lakini waliokuja kumtambua ni mamajusi wale. Baadaye nilikwenda Nazareti alipokulia Yesu Kristo, tukaonyeshwa mahali alipokuwa anafanya kazi na babake Yosefu. Nazareti ni sehemu ambayo watu ni wachawi sana na ni maskini sana. Lakini nilitoka pale nilikwenda Galilaya alipokuwa amefanya miujiza mingi sana. Lakini vile vile tulikwenda Jordan tukaonyeshwa mahali alipobatizwa. Nilitoka pale tulikwenda mahali ambapo Yesu Kristo alipokutana na yule mwanamke Msamaria. Tukaonyeshwa vile visima vya Yakobo. Baadaye tulikwenda kwenye kaburi ambalo la Lazaro alipofufuliwa. Baadaye tulikwenda Gethsemane, ule mti ambapo Yesu Kristo alikuwa anaomba mpaka matone ya damu yakatoka, bado upo. Tulifika pale. Baadaye tulipita njia yote ya msalaba na mpaka aliposulubiwa pale Golgotha. Tuliteremka tukaonyeshwa mahali mwili wake ulilazwa. Kimebaki kipande kidogo ambacho watu hawajabandua. Lakini baadaye tulipelekwa kaburini. Baadaye tulipelekwa mahali ambapo Yesu Kristo alikanyaga na akapaa kwenda mbinguni. Kitu ambacho nataka tujifunze tu leo katika ushuhuda huu, nitaunganisha na ushuhuda ambao wa kupona corona. Wakati ule nilikuwa namfahamu Mungu. Kama wewe ungeenda Israeli leo ukapita sehemu hizo, ungetarajia kuwa na msisimko mkubwa kwamba unapita sehemu Yesu alipopita, unapita Gethsemane, unafika Golgotha. Sehemu hizo ungefikiri ukasisimka. Mimi nilikosa msisimko wa aina yoyote. Na ndipo nilipomuuliza Mungu, kuna nini? Mungu alinijibu akaniambia, hebu angalia Mathayo 16 mstari wa 16 mstari wa 13 na kuendelea mpaka 19. Wanafunzi aliwauliza, hivi nyinyi watu wananiita mimi ni nani? Wakasema wengine wanasema wewe nabii, wengine nani, Elia. Baadaye akawageukia wao akasema, na nyinyi je? Mmoja Petro akasema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia Petro, wewe hukufunuliwa hili na damu na nyama, lakini umefunuliwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Kumfahamu Mungu ni jambo moja na kumjua Mungu ni Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu kumjua Mungu katika safari hii. Sasa ni siku za hatari. Kuna mafundisho mengi na kuna hadithi nyingi. Kama unamfahamu Yesu unaweza ukapoteza mwelekeo, lakini kama unamjua utabaki imara katika misukosuko yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilirudi Israel, niliendelea na kazi nikiwa na wito, nikawa napinga tarehe kwamba nitakutumikia siku nyingine, nitakutumikia siku nyingine. Tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2021 alinikumbusha kwa nguvu, akasema, wewe nimekuita unitumikie, mbona hujaonekana katika shamba langu? Ilikuwa ni kwa nguvu sana alivyonihoji, na nilipata tabu sana. Nilikuwa naona kama dunia ina shrink, inanibana. Nilipigia marafiki zangu ambao tulikuwa tunasali pamoja kuambia mimi niko kwenye mazingira magumu sana. Lakini baadaye mimi nilisalimu amri nikasema nitamtumikia. Kukutana hivyo na Mungu, nafikiri hutakuwa na maelezo zaidi. Ningeomba ukutane naye ndio tutazungumza vizuri kwamba umekutana naye vipi. Lakini ni jambo la kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 7 nikarudi, nilikuwa Shinyanga mjini, nikarudi kijijini Seke. Tarehe 21 nikaanza kuumwa. Sikuwa sielewi naumwa nini. Nimepata matibabu ya UTI, nimepata matibabu ya typhoid, malaria, lakini bado hali ikawa sio nzuri. Tarehe 22 nikaona sasa zile dalili za kufa, na kifo kikija utakijua. Hakuna atakayekwambia kwamba wewe unakufa, utajua mwenyewe kwamba unakufa. Niliona hali imezidi kuwa mbaya, nikamwambia kijana atafute gari kwenda Shinyanga. Wakaniletea gari, tukaanza kwenda Shinyanga, ilikuwa saa 2 usiku. Bahati nzuri wakanipeleka pale Mwadui, kuna kampuni ya madini, wana hospitali nzuri. Wakanifikisha pale, wakaanza kunipima. Nikaanza kuona watu wanakusanyana, manesi na madaktari, wananionyesha kidole hivi, wananionyesha. Nikamuuliza yule kijana wangu, hivi wanasemaje? Wanasema wewe ni suspect, yaani wewe unashukiwa una corona. Wakataka kunilaza, baadaye tena wakaamua nipelekwe Shinyanga. Mimi Mungu alinijalia akanipa neno la kusimamia wakati natoka pale Mwadui kwenda Shinyanga, ni kilomita 20. Nikawa ninalikiri kwamba sitakufa, nitaishi ili niyatangaze matendo ya Mungu. Kwa hiyo nilikwenda Shinyanga nasema hicho kitu. Nimefikishwa pale saa 4 pale pale reception mapokezi, nikawekewa mitungi mpaka saa 8:30 usiku, nikapelekwa wodini. Kwa kifupi, nimekaa wodini siku 7, nimechoma sindano 67 na dawa ambazo ni nyingi sana. Baadaye ndio madaktari waliniambia, wewe tulipokuwa tunakupeleka wodini tulijua tungekuja kukuchukua kukupeleka mochwari, kwa sababu nilikuwa na hewa ya oksijeni iliyokuwa imebaki 60% na 80% ikifika watu wanajua kwamba wewe kupona kwako ni kwa bahati. Walishangaa sana kwa jinsi nilivyopona, lakini nimeshuhudia kwenye wodi watu kama watatu hivi wanakufa, tunaagana kwa kupungiana, kwa sababu kukufa kwa kukosa oksijeni unakufa taratibu, unajiona. Mmoja alinipungia hivi mpaka akakatika. Sasa ndugu zangu, hivyo ndio Mungu alivyoniokoa, lakini ndiye akaja akanifafanulia kwamba tarehe 4 mwezi wa 7 ungefanya moyo wako mgumu, ndiyo ilikuwa mwisho kuwepo hapa duniani. Lakini kwa kuwa uliamua kunirudia na kuifanya kazi yangu, ndio maana unaishi. Ukisoma Hesabu sura ya 20 mstari wa Jina la mlima ule mpaka kule juu. Haruni akavuliwa nguo zake akapewa mwanaye, na baadaye Haruni akafa. Mungu akanifafanulia Haruni alikufa kwa sababu hakuwa na nafasi ya kutumika. Kisukuma wanasema when there is no service there is no life. Kama huna nafasi ya kumtumikia Mungu, hana haja ya kukupa maisha. Kwa hiyo hapa kuna wachungaji mpo. When there is no service to God, na yeye anasema there is no life to you. Kwa hiyo tumtumikie ndugu zangu. Kwa hiyo na mimi niko katika jambo hili, katika business hii kwa nguvu zangu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama umeongezewa muda wa kuishi, haufanyi mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi walioniona kwenye siasa nafikiri wananijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kule ilikuwa ni mazoezi kwa ajili ya hii kazi. Mimi nawashukuru sana. Tumjue Mungu, tusibaki kumfahamu. Tumjue Yesu Kristo kama Bwana, tusiendelee kumfahamu tu. Mungu awabariki sana. Namshukuru sana Askofu Lawrence kwa kunikaribisha, na nimejifunza mambo mengi hapa. Nilikuwa namuuliza hao watu wanalala wapi? Yaani kama watu wametoka kule wanakuja kulala hapa, mpaka mimi nikaona hata mimi kumbe kujitoa kwangu sijawafikia. Mnamtafuta Mungu kweli kwa bidii na mmenitia wivu, wivu wa Bwana, kwamba katika hali yoyote mnatafuta kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana na Mungu awabariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pasipokuwa na mtumishi wa Mungu hakuna nini? Hakuna maisha, hakuna haki ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Basi utakuwa umechukua hilo kwa ndugu Mpendazoe, na tunakusudia kuweza kuwa na semina nadhani miezi michache ama wiki chache zijazo hapa pamoja naye tutapata wakati mzuri wa kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugonjwa huo ulikuwa ni hatari na najua wale waliokuwepo hapa tulikuwa tunapiga magoti hapa mpaka tunachubuka, labda tulikuwa tuulizani tu magoti na tulikuwa tunalia sana wakati huo. Binti zetu walikuwa masomoni China na ndiko ugonjwa ulianzia Wuhan. Sasa jaribu kuwaza kwamba una watoto wawili peke yake, halafu wako katikati ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila imani ilikuwa inafanya nini? Inatusaidia ukituona hivi tuko maliasili na tunatabasamu, lakini hali haikuwa ya kawaida. Kwa ukiomba unaomba kweli, tulikuwa tunaomba sana kwa ajili ya jambo hilo. Na kuna ndugu mmoja naye alinipigia simu, yuko hapa Mwanza, amenipigia simu, yuko hospitali. Akaniambia nimepimwa, nimegundulika niko na corona na anahema kwa shida, na akaomba nimwombee, nikamwombea.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.